Vipi bro? Umenitoa ndani, umenileta nje hapo ongee kitu. Umenivuta kando nini? Kuna nini?
Heri nimekuvuta wewe kuliko ningevuta bangi. Hivi hivi bro, akili zako zinakufanyia kazi kweli wewe?
Si niko sawa ama?
Uko sawa nini sasa wewe? Yaani akili zako zinakupigia kwa watu wanafuga wanachukua sio?
Unajua kaka sikuelewi.
Unaelewa nini wewe bro? Yaani ni kama uko zuzu, wewe ni kama zuzu. Wewe nini lakini?
Alafu mimi ni mkubwa wako, unapoongea shusha pumzi, cheza chini bro.
Pumzi nini? Mtoto anaenda bro, mtoto anaenda, mtoto anaenda, mtoto Zoi waenda.
Zoi?
Zoi si nimemkuta mimi na yule mwanamuziki yule wa brush nimemkuta mimi.
Ah, kaka, kuwa serious bwana.
Angalia.
Kama tunaongea vitu vya serious, tuongee vitu vya serious, sio jokes nyingi.
Wewe kuna mahali kwengine si kwa mchezo. Wewe ukiona hii sura iko nani inacheka cheka. Wewe lakini bro kweli akili zako zinafanya kazi kweli? Yaani sasa hivi nishaanza kupata hofu ni kama hauna akili, ni kama hauna akili.
Bro, umemwona Zoi wapi?
Nini? Zoi nimemwona hapo kona mimi si nimemwona huko. Tena ameshikwa vizuri mtoto.
Ameshikwa.
Ameshikwa vizuri. Nimeshuhudia na macho yangu haya mawili.
Ameshikwa. Wapi wapi?
Wewe bro unadhani mimi nakudanganya?
Nipeleke sasa hivi, nipeleke sasa hivi.
Si nimemwona hapo kona. Twende, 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 twende. Walikuwa hapa kaka, walikuwa hapa.
Wapi?
Walikuwa hapa, walikuwa hapa.
Bro, sikia nikwambie kitu. Mimi ndimi wa kwanza, nimetangulia kwanza kuliona jua bro. Wewe ni wajuzi.
Hata kama
Eh? Sasa umemwona Zoi, umemwona Zoi, umemwona wapi? Si tumekuja hapa.
sasa kaka wewe unajua kitambo na mimi ndo nimemwona, mbona hujamuona?
Oh, okay, umemwona yuko wapi?
Sasa sijui ameenda wapi lakini niwakuta hapa mimi.
Bro, unanifanyisha kazi ya ujinga. Alafu mimi kitu kingine, mimi ni mkubwa wako. Umenitoa mbali kule, umenileta hapa, umenichokesha. Nimeacha vitu vyangu vingi ujue. Nimeacha kwenda kukota chupa nimeacha. Nimekuja kukusikiliza. Alafu unaongea upuzi. Zoi yuko wapi?
Bro, naibiwa kama venye Raila aliibiwa kura na yeye anasema ako na akili na bado kura zikaenda hivyo.
Bro, acha ujinga. Alafu kitu kingine nikwambie. Mimi napendwa bro, kama upendwi ni wewe. Yule Zoi ni wa kwangu peke yangu. Mbona unajichanganya kakangu? Utajisumbua bure bro, eh? Utajisumbua bure. Hii ngoma inakesha mwanangu, sawa eh?
Kaka wewe ni muongo na unajidanganya mwenyewe. Kaendelea kusema mimi ni mtoto lakini nakwambia kweli na utayaona mwenyewe. Mimi nimewaona kabisa hapa nimeona. Lakini utaenda utashuhudia na macho yako mwenyewe kaka. Wewe nione tu mimi bado ni mtoto.
Mimi nakuamini sana wewe ni kakangu, lakini kwa hili leo ama kweli umenizingua. Na kama unamtaka Zoi bwana, niambie. Niambie bro kama unamtaka. Acha mambo ya kipuzi bwana.
Sijakwambia namtaka mimi, mimi mwenyewe niko na mtoto mzuri bana, niko na mtoto mzuri kuliko Zoi bana.
Tunakuja tunaongelea sana ujinga hapa. Ah. Zoi. Zoi huyu ni nani? Zoi huyu ni nani?
Weka kaka vipi takataka ama chupa?
Takataka.
Hatukuelewi sisi wewe.
Takataka.
Eh.
Leo hii mimi kweli umekuwa unaniulizia kama nataka takataka.
Mhm.
Who is this?
Sikujui kaka, sijui nataka nini kwangu. Ama baby unamjua?
Sijaipatana na hiyo kijana bana. Hakuna muonekano amepandishia sana sauti. Naweza mvurugo ujue baby huyu. Haujampata mahali popote.
Ata
Yaani Zoi hunijui mimi.
Baby, nakupenda sana.
Hunijui.
Na nao machokora wenye kufuatilia, nitaua mmoja baada ya mmoja.
Kakangu, mbona unakosa ustaarabu lakini unachukua wake za watu bro?
Bro, nyamaza, nyamaza.
We, nani mke wako kwanza wewe?
Wamjua, wajua nimetoka mbali na huyu sana mimi.
Nani mke wako?
Asante Zoe kwa unifanyia, asante sana. Haya ndo malipo, haya ndo malipo Zoe. Unanilipa nayo mimi baada ya wema wangu wote.
Kama unavyoona, kama unavyoona.
Wema wangu wote Zoe. Bro, huyu ni msichana wangu bro, mbona hujiheshimu kakangu? Kakangu, mbona hujiheshimu? Huyu ni msichana wangu na nampenda sana bro, nampenda.
Wewe mbona unapandishia sauti ama nini?
Bro.
Kwa hali yako hiyo, umaskini wako huu. Unaweza tembea msichana mzuri kama huyu?
Kwa maskini.
Wasichana wazuri hapa mtaani ni wetu.
Hebu mpe lake.
Bro, umaskini sio kwamba kila mtu anataka umaskini bro.
Unajua bro,
Mambo mengine yanakuwa na hali zetu, lakini si mambo kwamba tunayataka.
labda nikwambie kitu mdogo wangu. Mapenzi yakikuponza, enda ukajaribu hata kilimo.
Kilimo
Kilimo. Nani?
bro, hizo dharau, hizo dharau ujue.
Weza miliki mwili kama huu. Mpenzi wangu leo ni mpenzi wako wewe. Uko na akili wewe?
Zoe, labda nikwambie kitu. Kitu tu kimoja tu kabla niondoke, nikwambie kitu tu kimoja. Dhihaka mia mbovu kwa 50 nzima ni ujinga Zoe, ni ujinga. Thamani ya 100 iko pale pale. Alafu kitu kingine, usimcheke mtu aliyedhikika, maana dhiki zenye yuko nazo zinaweza zikakupata paka wewe. Nakwambia mimi.
Kaka, hiyo ni misemo ya wazee.
Nakwambia.
Siku hizi wazee wa siku hizi hawezi toa misemo.
Sawa sawa. Nashukuru, nashukuru kwa yote Zoe. Kama haya ndo malipo haya, baada ya mapenzi yangu yote kujitolea kukupenda, haya ndo malipo, haya ndo malipo. Nimekukosea nini? Acha nilaumu basi moyo wangu umependa mahali ambapo haukuwa unastahili. Asante sana.
We kaka vipi? Mbona unaongea sana hivi? Unabobota bobota maneno tu, yani sikuelewi. Unavyojiangalia juu mpaka chini na umaskini wako, nani atakupenda wewe?
Leo hii.
Hivi unaweza kumiliki mwili wewe?
Leo hii.
Unaweza miliki mwili kama huu wewe?
Unaweza. Halafu isitoshe mwenyewe una nyumba. Ama unadhani unavokota machupa na matakataka utaneka kwenye chupa zako? Hey, excuse. Hebu angalia vichwa vya South Africa nakwambia.
Eti mweke kwenye chupa.
Upo?
Leo hii mimi Zoe unanifanyia hivyo? Leo hii.
Hebu ona venye ameparara.
Zoe, mimi nimegundua maskini wangu umeniponza kwa vitu vingi sana. Hatimaye najipata katika matatizo yenye sikuwahi yatarajia, matatizo yenye hayakuwa ya lazima, lakini moyo wangu umenisababishia. Asante sana, asante. Nashukuru bro, nashukuru. Enda naye.
Ah, kwenda mwana kwenda wewe.
Watuletea umaskini sisi wewe. Mjinga mmoja wewe.
Hebu kwenda huko mwana kwenda.
Pumbavu, waweza miliki vitu kama hivi?
Yangu. Yaani nilikuwa nakutamani tu nikupe huyo yenye niko nao.
Hebu nipe dadangu.
Yaani ule ushauri ulioniambia kwamba nifuate na watu wa pesa. Nakwambia mwaka huu. Hey, mimi ndo mwenyewe. Lazima nitapanda ndege.
Hey, Zoe.
Manake mtoto wa South Africa huko katokea. Mimi sasa kanipenda na mimi kashapenda.
We Zoe, hey, usiniambie.
Ha. Yaani kitambo.
Kwa hivyo dili ishaingiliana. Yaani kama kuna siku umenifurahisha ni leo sasa. We, yaani kitu nilikuwa nataka ni hiyo sasa.
Hello.
We, na basi nisikwame mwe nikuja nikasutwa. Juve nikuja kakwambia. Lakini hiyo yote haijalishi, nimesikia raha sana.
Shoga yangu nawe.
Lakini nimefurahia kweli.
Basi. Nakwambia mimi kaenda nyumbani kwao. Yaani nyumba ya kizungu, yani kifahari, kuna sijui hizi sijui ndege za juu sijui nini. Yaani nakwambia nakaa hivi mpaka mimi mwenyewe nashtuka. Nikasema Mungu wangu, hapa jamani nifika mbinguni ama nifika wapi je?
We, natamani ningekuwa na wewe leo. Yaani hata sijui hata nisemeje yani.
Nakwambia mtoto ana nyumba.
Dadangu. Wa?
Nyumba hiyo. Nyumba sijui imepanda mpaka huko juu. Yaani nyumba kubwa kishenzi.
Nyumba inakaje kama hii?
Hata nadhani ndogo hii.
Zoe umeniua kabisa. Yaani leo umenifurahisha. Yaani yako yote.
Yaani mwaka huu mtoto utanijua mimi ni Zoe.
We! Na mimi tatuchenga je niko wapi jamani?
Ni zako utajijua mwenyewe sasa.
Akiwe bana. Hiyo ni sawa.
Shoga yangu, acha niende nyumbani.
Mbona mapema hivyo?
Kuna vitu nataka kufanya.
Oh, sawa basi mimi acha nikimbie pale La Bella pale kuna kitu na kufanya hapo. Kuna mtu alidhulumu pesa yangu ya chama, sasa nataka nikamchambe ndio anilipe pesa yangu.
Haya. Hey. Kapambane naye dadangu.
Nakwambia nenda hey, wewe tulie.
Enda umfanyizie mambo yako huko.
Sio unajua mambo yangu tayari.
Hey.
Nenda kumchamba huyo mpaka yaani ikizidi sana nitoke na hiyo nguo yake hiyo, nione kama tatembea vipi.
Nakuamini dadangu.
Tulia hivyo hivyo.
Nakuamini tena sana.
Atakuja kupatia habari na nadhani pia unamjua huyo.
Enda umfanyie mambo yako. Tusiongee mengi. Kwa heri.
Sawa.
Hapa hodi.
Karibu, karibu.
Ah, mama huyo kumbe uko shambani.
Ah, baba. Ah, baba, habari za siku nyingi mwanangu.
Uendeleaje mama? Salama.
Amjambo.
Salama sana.
Haya, uko nyumbani?
Ah, ni kwema mama, si huko na.
Uko mtokako ni kwema?
Kwema kabisa mama.
Ah, pia sisi ni wazima baba, sijui nanyi.
Ah, twashukuru Mungu mama.
Ah, karibuni baba.
Twashukuru sana. Ah, mamangu hata usijisumbue kunipikia chai mamangu, naenda tu mimi sikai sana.
Ah, baba, kwa nini mwanangu nakupikia chai?
Ah, nashukuru mama, nataka tuongee tu kidogo tu mamangu.
Haya, kuna nini baba? Ah, watoto wa siku hizi mimi. Hata atanitoa roho jamani mimi. Ah, babangu, kunani baba?
Mamangu, mpaka mimi nimefika hapa kuna kitu kinanisumbua sana mamangu.
Aha.
Kwanza mamangu, ujue mimi nakuheshimu sana.
Ndio baba.
Nakuheshimu sana na mpaka nimefika hapa kuna kitu kinakula akili yangu mpaka sielewi sana mamangu.
Ehe, babangu, kama nini?
Ujue mimi nampenda sana mwanao, nampenda sana Zoi mamangu.
Huyu mwanangu huyu.
Nampenda sana yani mamangu.
Uzoi.
Nampenda sana lakini kuna kitu fulani mimi sielewi mamangu. Tangu ile wiki iliyopita yani nikimpigia simu Zoi hashiki, nikiongea naye ananijibu vitu ambavyo sielewi.
Ehe.
Yani mamangu sielewi, nimechanganyikiwa, sielewi yani mpaka hapa nilipo. Ndio maana nimeona nikuja hapa nyumbani nijue kuna nini mamangu kinachoendelea.
Eh.
Kweli mamangu. Nataka unisaidie mamangu, mimi nampenda sana mwanao, nampenda Zoi lakini simuelewi yani. Nampenda sana mamangu, nisaidie basi angalau nielewe nini hatima ya mahusiano mamangu.
He, sasa sikiza baba nikwambie. Ati wampenda sana nani? Soi. Wampenda wewe hapo ulipo, hali hiyo yako nayoiona, wampenda mwanangu Zoi wewe. Ache mwanaume kutoka South Africa mwenyewe tajiri, mtu na pesa zake, mtu na gari gari lake, basi akufate wewe fukara, hata viatu zenyewe mvaa yebo yebo. Mwanangu amwache South Africa mwenye pesa akufate wewe fukara mwenye viatu mwenye yebo yebo.
Unaangalia.
Atoka kwangu, toka kwangu. Au, siku nyingine usije huku kwangu kuja kumfuata mwanangu wewe. Mwanangu mwenyewe mpata South Africa, mwana Isaya wapaka, wewe kuja leta ufukara wako huku kwangu. Ah, siku nyingine nikuone mbwa wewe. Kwenda huko. Kasia nyinyi maskini wa mwisho nyinyi. Kasia hizi. Ah, sijui wanatoka wapi maumbwa hawa na. Kwa kike hao watanionyesha makubwa watoto hawa. Sasa mimi wananichokesha maumbwa hawa kike.
Mama una nini?
Ah, kwanza ndio nilikuwa nakutaka umbwa wewe. Ule Osama sijui Osana ndio nani?
Mama mimi hata sijui ongea kuhusu nini hapa.
Hatujui.
Sijui kabisa.
Utajua leo, ngoja ndakuonyesha kwa wewe. Ule Osama sijui Osana antoka. Akuja hapa nyumbani, akuja niambia vile anavyokupenda.
Mama mimi simjui, sijui ongea kuhusu nini.
Umjui kivipi wewe? Mbona akuja hapa? Alijuaje hapa kwenu? Alijua hapa kwenu tena akuja niuliza Zoi. Sijui Zoi, sijui Joy. Ni nani huyo?
Mimi mama simjui chokora, sijui unaongea kuhusu nani. Yaani sijakuelewa kabisa.
Hujanielewa?
Sijakuelewa mama.
Utanielewa mbwa wewe. Ngoja. Nitakueleza na wewe. Sikiza nikwambie. Ule sijui Osana, sijui Osama akuja hapa nyumbani. Akuja kuuliza. Ati namtaka Joy, sijui Joy, sijui nani. Ndio nani huyo? Ule South Africa unamwacha kule, mkwenda niletea machokora kule wankuja kuuliza hapa nyumbani. Mwanangu, mbona una tabia hizi wewe?
Mama, nielewe, mimi simjui huyo mtu, simjui kabisa, nieleze mamangu.
Utamjua leo, utanambia nani mbwa? Utanambia nani huyo? Sijui Joy, sijui Soi, sijui nani. Sijui Osama, sijui Ladena. Aitwa Ladena ama aitwa Osama nani? Aitwa nani huyo chokora wako?
Mama, mimi sijui ongea kuhusu nini. Na kwanza huyo kijana mimi simjui kabisa. Yaani simjui kabisa kabisa mamangu.
Eh, wala hujawahi muona hata siku moja.
Simjui jamaa. Sijawahi muona mamangu. Hata siku moja.
Alijuaje hapa kwenu? Sikiza nikwambie. Sijui nani, sijui nani. Mimi namjua ule South Africa yule ndo nayemjua. Mwenyewe nangoja kwenda South Africa. Kumbe kwenda rokotea chokora kule unaniletea. Basi ule chokora sina haja naye. Mimi namtaka ule South Africa mwanangu, nataka niende South Africa pia mimi. Nataka mpande ndege mwanangu wa kike. Sasa ukishachukuana na wale chokora, nenda nao wapi? Atanipandisha ndege yule
Mama, lakini mimi simpendi chokora mwenye unaongelea. Simjui kwanza. Mimi napenda tu huyo wa South Africa peke yake, na sina mwingine.
peke yake. Basi ukimuona yule mbwa wako mwambie kabisa kule kwetu usikanyage, mamangu haja kuchoma na maji ya moto. Uona ule moto ule. Akija na jateka wote ule ni mwagie.
Hey, mama nawe.
Hakuna mama nao. Mama nawe nini mwenye angu haja kupanda ndege mwanangu, kumbe tenda niletea wao machokorani mwenye angu ja South Africa mama. Ah, mwanangu wa kike.
Hizi maisha mbele mbele mama.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ah? Ah, sawa mwanangu. Ah, mama, yule South Africa basi wamuonaje?
Mapenzi na kuchukia, mapenzi na kuchukia. Mapenzi yangu yote yako wapi? Yako wapi? Furaha yangu ya moyo iko wapi? Zoe, unanikosesha amani Zoe, nakupenda popote ulipo Zoe, nakupenda. Mapenzi. Baada ya kumwamini na kumthamini kote, mapenzi yangu yamepotelea hewani. Nakuchukia, nakuchukia sana, nakuchukia. Umaskini ni kitu kibaya sana, umaskini ni kitu kibaya. Mapenzi, mapenzi. Mbona maskini tunaonewa, lakini maskini. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mapenzi na kuchukia mapenzi. Bwana atanisimamia.